Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ima Yanga maarufu wa kulialia.
Ima Yanga tena.
Naitwa Ima Yanga.
Kwamba wewe ni mtu wa Yanga au Yanga jina lako mwenyewe mwenyewe?
Mimi ni mtoto wa klabu ya Yanga.
Kwamba umezaliwa ndani ya klabu au umeikuta?
Nimezaliwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwanza Yanga mimi ya kwangu kama ya kulisi.
Kutoka kwa nani?
Kutoka kwa baba yangu mzazi Thomas Malale.
Sawa, katika familia yenu wewe uko peke yako au wote ni wana Yanga?
Katika familia yetu kwanza mimi nipo na mdogo wangu ni Yanga kindakindaki, anaitwa Peter Thomas Malale.
Sawa, ndugu yangu kutoka Yanga, tumeona kwamba leo ndo mnaenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii. Wewe kama mwana Yanga, unaamini utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mzuri, utakuwa ni mchezo wa changamoto kwa sababu ukiangalia kama ngao ya hisani ya Azam, ukiangalia kama TFF wameshatutolea macho sisi, washaona kwamba tukienda sasa hivi tukichukua ile kombe tutachukua jumla. Ndio maana TFF wamefanya mbinu, wameingiza timu nne. Umeona, wameingiza Singida, wameingiza Azamu, wameingiza au Makolo na sisi wananchi wenye nchi Tanzania Yanga.
Lakini si waziri mkuu wa Tanzania alisema kwamba nyinyi ni wananchi, wao ndo wenye nchi.
Alizungumza hivyo kuangalia, ukiangalia Simba ni rasilimali ya kwetu ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Simba na yenyewe kama ukiangalia ni kivutio cha watalii. Unajua mnyama ukienda porini lazima muangalie Simba. Kwa hiyo Simba yuko ndani ya himaya yetu sisi wananchi. Kwa sababu ukisikia wananchi, Simba akiwemo na yeye ni mfugo wetu. Kwa hiyo hata wazungu wakitoka Ulaya wanakuja kumwangalia Simba kwamba ni kivutio chetu ya Tanzania. Ndio maana tunakuwa naye karibu.
Lakini umeshawahi kuwaambia au unawaambia sasa hivi?
Wenyewe wanalijua na wenyewe wanalijua. Hata kama ukienda Serengeti au mbuga yoyote ukienda, kivutio cha Tanzania au fahari ya Tanzania, Simba lazima utamwangalia kwa sababu ni rasilimali yetu sisi wananchi. Sisi watoto wa Jangwani ndio rasilimali yetu Simba.
Sawa, katika mechi hii ya leo unategemea Mzize na Mzize lakini pia Aziz Ki, ungependa waanze kikosi cha kwanza au cha pili?
Ikiangalia Aziz Ki au Mzize kwa sababu ukimwangalia ni mtoto mwenye mwonka, labda kuzungumzia, labda ukimzungumzia Mzize ni mchezaji mwenye hasira atakawafunga wale Simba. Lakini mimi kwa mimi kama naweza kumshauri kocha, naweza kumwambia kocha mwache kwanza yule Aziz Ki aanze, hii mashine ianze.
Hasa badala ya Mzize unatamani nani akae pale?
Anaweza akakaa udogo mwenye nyeupe, sisi tunamuita Haaland ndio Bongo aliokuja huyu mgeni. Anaweza akaanza yeye. Umeona? Ukimwangalia kama Mzize anaweza akakaa hata kipindi cha pili au dakika ya 80 unaweza kumweka Mzize. Kwa sababu Simba sisi wafanya wafanyalo, wazuia wazuia, lakini sisi kombe tunalihitaji, ingawa hisani tunaichukua sisi wananchi.
Ukiangalia katika kuchukua, unahisi mtachukua katika kipindi cha kwanza au cha pili?
Mpira ukiuangalia, mpira utakuwa sio mgumu sana. Umeona? Kwa sababu kwanza ukiwaangalia wenyewe mechi ya kwanza wametokaje na Singida kwa kubebwa bebwa ile. Umeona? Kwa hiyo mechi hii sisi, yani sio hatusumbui, hata kama iko usingizini, hata kama mimi nikipewa labda uongozi labda ndani ya klabu ya Yanga kwamba nipange kikosi kwa kumfunga Simba, mimi napanga hata nikiwa usingizini, au mwanangu Junior au mtoto wangu Lekevi anaweza akapanga kikosi na Simba tukawafunga.
Huo ujasiri wa kusema kwamba mnawafunga Yanga mapema sana unautoa wapi?
Ujasiri wa kutoa wapi? Kwa sababu mimi na uhakika na 100% kufuatana na kikosi changu kilivyo. Kwa sababu mtu unajiamini ukoje ubora wako, umeona? Uwezo ukaongea maneno hauna uwezo wa kuwafunga, lakini mimi nina uwezo na 100%. Na kama mimi Simba atanifunga leo, mimi siitwe Ima, mimi niitwe mbwa.
Uitwa nani?
Niite mbwa.
Hiyo ili jina lako unalipangia kwamba nani ambaye anakuita, halina mipaka kwamba yote anatakiwa kuita.
Yaani ni yoyote, kwa sababu mimi na uhakika na 100% kwamba wale Simba mimi nawafunga kivyo vyote. Kivyo vyote. Na nilikuwa namuomba kocha kama kocha wangu wa Yanga, kama ingewezekanika angepanga hata wachezaji 8 tu. Kwa sababu Simba mimi nawaweza. Umeona? Angepanga wachezaji 8, 8 awe Diarra, Simba mimi nawafunga. Simba hata wawe 14, mimi Simba nawafunga.
Upo lakini hapa na Ngwanda au unataka kutukimbia?
Nipo hapa. Mimi nipo hapa kwa sababu mimi ndo ni mwamba wa Kigamboni hapa. Kwa hiyo nipo mimi na Ngwanda hapa na nitaendelea kuwepo mpaka dakika zote 90, mpaka dakika za nyongeza, yani mpaka yani nyinyi wenyewe ndo mtaniacha.
Sawa, Ngushi wewe unamuonaje?
Ngushi ni mchezaji ni mzuri Ngushi ukiangalia, lakini Ngushi sio kumpanga kwa mechi kama ya leo. Kwa sababu ukimpanga Ngushi mechi kama ya leo, tunaweza Simba tukawafunga mengi, wanaweza kakimbia na mpira wale wakaweka kwa pani wale.
Kwamba unamwamini Ngushi kuliko mtu mwingine?
Ngushi ukimwangalia Ngushi, kwa sababu Ngushi ana hasira. Alafu Ngushi ukae ukumbuke nakupa kama siri. Ule Ngushi pamoja na Mzize ndo waliwachua ulisi wa Mayele, wa Fiston Kalala Mayele.
Sasa lakini tukiangalia katika mechi iliyopita dhidi ya Azam alionekana kwamba Ngushi hayuko vizuri mpaka kutolewa kuingizwa Mzize. Sasa wewe swala hili bado unamuona kwamba Ngushi bado anafaa kuchukua ile nafasi?
Ngushi anafaa. Ngushi anafaa dada, nakwambia Ngushi anafaa. Sema Ngushi, kwa sababu ukisema Ngushi mwanzie sasa hivi na golikipa wa Simba, ukimwangalia yule golikipa wa Simba bado ni mtoto mdogo, wanaweza kumuua kwa mashuti. Ngushi na Mzize wanapiga mashuti makali, labda kocha wamuombe kwamba awashauri kwamba wasiwe wanapiga mashuti makali, kwa sababu ukipiga mashuti makali unaweza kumuua mtoto bado mdogo.
Huyo mdogo ambao unamsemea nani sasa?
Si golikipa hawa Makolo.
Alisalimu au huyu mpya?
Huyo sawa, mtu anazungumzia huyo mtu mchezaji golikipa katoka huko, alikuwa mhudumu wa hoteli.
Alikuwa mhudumu wa hoteli gani?
Hoteli huko wapi? Huko Morocco, huko si wapi, huko alikuwa mhudumu. Kwa sababu mimi si zake zote ninazo, kwa sababu sisi tuna kocha, tulikuwa na kocha Mwarabu anaitwa Profesa Nabi.
Wewe umesikia wapi?
Kwa hiyo Nabi zote iteji zake zote anazo, anazijua. Kwa hiyo yule dogo alikuwa mhudumu kule.
Sawa. Katika kikosi cha kama unavyojua kwamba kikosi cha Simba kina beki pale ambao wakina Inonga, lakini pia Chefondo Melon, ukuta ambao unaonekana ni wa Eriko, afisa habari wa Simba alisema hilo. Wewe unahisi nafasi hiyo au kutokana na ukuta huo mnaweza mkapita pale?
Kwa ukuta ule sio ukuta. Labda ni ukuta wa mabua. Kwa ukuta ule sio ukuta. Ukizungumzia ukuta, mzungumzie Bakari Nondo Mwamnyeto, mzungumzie Dickson Job, wale ndio ukuta, mzungumzie Lomalisa wale, au mzungumzie Afande wa, mzungumzie Baka. Umeona? Wale ndio ukuta dada, ukizungumzia ule ndio ukuta wa Berlin. Umeona? Lakini ukimzungumzia kama wa Simba, ukuta wao ni mbovu, ni ukuta wa mabua ule. Umeona? Kwa hiyo huyu kocha msemaji wao wa Simba anatapatapa sawa sawa kwamba chura kulia kuna ndani ya dimbwi la maji, hawezi tembo akaacha kunywa maji.
Sawa, lakini ukuta huu ambao unausema ukuta ambao unausema wewe wa klabu yenu ndio ambao uliruhusu mabao mawili kutoka Simba katika mechi ya NBC msimu uliopita.
Uliruhusu, sio kwamba labda uliruhusu labda kwa bahati mbaya. Umeona? Sisi tuliwaambia sisi mashabiki kwamba ruhusuni, kwa sababu jamaa wanataka kujitoa kwenye ligi. Umeona? Wanataka kujitoa kwenye ligi, kwa hiyo wacheni wenyewe wapate japo hata magoli mawili kwa leo Afrika. Kwa sababu walifunga magoli lakini hawajachukua chochote.
Hizo taarifa ulizipata wapi kwa maana kujitoa kwenye ligi?
Sisi ndo wenyewe na sisi ndo tunajua mambo yote ndani ya kilabu na tunajua ndani ya ligi ya Tanzania, kwa sababu sisi wenyewe ndo wazao wa Tanzania, sisi ndo Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sisi tunajua mambo yote. Kwa hiyo tuliwaambia wachezaji wetu, tuliwaomba sana, tulienda tukawapigia magoti kwamba jameni, waachieni jameni, hao jamaa wenyewe hawezi kufanya, hawezi kupata na wenyewe japo hata magoli mawili, kwa sababu hata kombe hawachukui. Umeona? Leo msemaji wao wa Simba ukiangalia, ukirudi nyuma ukiangalia kuna Simba Day, paka mama rais wa nchi, paka mama rais wa nchi paka alianza kucheka. Umeona? Alikuwa anacheka rais wa nchi hii. Anaangalia kwamba hawa Simba atapatapa leo wameingia na mboga uwanjani. Umeona? Yule ngamia wenyewe kwa anaona kama kitu cha kifahari, lakini sisi kwetu sisi Wasukuma yule ni mboga ile. Hata mimi mwenyewe nilikuwa namnyemelea ule ngamia kwamba wangemwacha tu ule ngamia, mimi nilikuwa nampiga bisu la shingo ule.
Kwamba kilikuwa kitoweo.
Kile kitoweo kile ilikuwa mboga safi. Nashangaa wenyewe wanafanya kama si nizungumzie sijui nini, labda wanafanya kama yani kitu cha kifahari, lakini hamna, kilikuwa hamna chochote.
Sasa ubunifu waliamua kuweka ubunifu.
Sasa ubunifu ngamia wako Dar es Salaam Zoo hapo. Hapo Dar es Salaam Zoo sisi tunauziwa kilo hapa kilo shilingi 8,000 ya nyama ya ngamia. Sasa ubunifu ngamia.
Sawa, kuelekea mechi hii ya leo una uhakika mtapata magoli mangapi?
Kuelekea mechi ya leo, kwa sababu nikianza kuzungumza sasa hivi magoli kwamba mangapi nitaweza kupata, kwa sababu kuna watu wengine wataweza kuanza kupunguza magoli. Lakini leo mtu mzima anaaibika leo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.